Kwamba kuna watu so far ambao tumeshawapa mikono bandia kuanzia mwezi wa tatu katika hospitali ya Mwananyamala Dar es Salaam pamoja na hospitali ya Hai Bomang'ombe. Watu wale wameonyesha mabadiliko makubwa sana katika maisha yao, na unaweza ukamkuta mtu mwingine alikuwa hawezi kufanya kazi, lakini baada ya kupata mikono hii bandia anaweza kufanya kazi. Mtu alikuwa na wheelchair kula, unakuta mtu ni bilateral, mtu amekatika mikono yote miwili, lakini akishaekewa mkono, huu mkono unatumia kula, unatumia kufua nguo zako, kwa hiyo unakuwa si tegemezi tena, lakini ni mtu ambao unaweza ukasimama kumsimamia wewe mwenyewe. Mimi nilipoteza mkono wangu mwaka 2020 lakini kwa sasa hivi nimeshapata na mimi mkono wangu bandia na utumia vizuri, na mimi ndo nafanya training ya kuwa train watu wengine ambao nao wana uhitaji wa mkono na wanatumia mkono huu bandia. Kwa hiyo tunawapa watu mikono ambao ni cosmetic. Huu ni mkono kwa ajili ya kutembelea, lakini kuna mkono ambao ni mechanical kwa ajili ya kufanyia shughuli zako, hata kuendeshea pikipiki, baiskeli. Watu wengi ambao walikuwa bodaboda wamepoteza mikono, sasa wanaendelea kuendesha bodaboda zao. Kwa hiyo we are changing life, we are giving dignity, we are the Hand Project, we are the Voice of Women Africa.